Pia uchague rafiki ambaye ana tabia nzuri. Usichague rafiki ambaye ni muongo kama yeye hamna, msengenyaji kama yeye hamna, mwenye kutukana kama yeye hamna, mgomvi kama yeye hamna. Rafiki yako wewe ana tabia ya kupiga kelele, hawezi akawa ni mwenye kuongea kwa sauti ya chini, kwa sababu vyote hivi anavyovifanya na wewe utakuja kuviiga siku moja. Almar'u ala dini khalilihi, mtu yupo juu ya dini ya rafiki yake. Lakini pia rafiki ambaye yupo mbali na maasiya na yupo mbali na vile vyenye kupoteza muda. Usichague rafiki ambaye ni asi, rafiki ambaye ni fasika, ni muovu. Usichague rafiki huyo. Rafiki ambaye kazi yake ni kupoteza muda katika mambo ambayo hayana maana. Rafiki anakuita, bwana njoo, nifanye nini? Njoo tuangalie tamthilia. Ujue huyu siye huyu. Huyu sio rafiki mzuri huyu, kwa sababu wewe hauna umeme, kwa hiyo mwenzako anakuita mwende mkaangalie tamthilia. Si rafiki mzuri huyu, anakupotezea muda. Lakini pamoja na hivyo, ikiwa wewe una uwezo wa kumlingania ndugu yako, mathalan ndio rafiki yako sasa, ndio huyo rafiki yako uliye naye ndio ana tabia hizo, ufanye nini? Jaribu kumlingania, mlinganie rafiki yako, usimwache akapotea. Toa jitihada zako katika kumwonyesha njia iliyokuwa sahihi, sababu mimi najua nyie miongoni mwenu hapa kuna watu ambao ni masalafi wale masalafi wenyewe wapo, lakini kuna watu bado wana chembe chembe za uhisbia, wapo miongoni mwenu. Yaani leo unaweza kumkuta rafiki yako anakuja hapa MTIMKAVU, lakini bado anamsikiliza mathalan labda Uthman Maalim, anamsikiliza labda Kishki. Umwambie kitu kuhusiana na watu hawa, watu wa visa vya uongo, ikawa huyo ndio rafiki yako, basi usimwache, mpe nasaha, muelekeze njia iliyokuwa sahihi, mpe watu waliokuwa sahihi, muonyeshe njia ya sawa kutoka katika njia ambayo sio sawa, muonyeshe matatizo ya watu ambao anaowasikiliza, anaowafanya kwamba ni mashekhe, anachukua elimu kutoka kwao, muonyeshe kwamba hawa watu hawafai kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya kumcha Allah tabaraka wa taala na mambo mema, na wala msisaidiane katika mambo maovu na mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sifa za kuchagua rafiki. Lakini pia uchague rafiki ambaye ana dhakau, ana akili, na usichague rafiki ambaye ni mwehu, machepele machepele hivi, muongeaji sana. Huwa anahitaji nasaha. Kama yupo miongoni mwenu anahitaji nasaha, na aache tabia hiyo. Mwanamke ambaye au rafiki ambaye hajali ninapoongea mimi naongea na nani, anaweza kakaa labda hapo nje akaita kule, wewe, anaita bodaboda kule kwa sauti ya juu, anahitaji nasaha huyo. Kwa hiyo lazima uchague rafiki ambaye ana dhakaa, ana akili, yusharikuka fil bahthi wal mudhakara, rafiki ambaye atakusaidia, atashirikiana na wewe katika mambo ya bahthi na mambo ya mudhakara, kufanya marejeo. Hizi ni baadhi ya sifa ambazo nimezitaja ambazo unatakiwa uchague rafiki yako. Rafiki ambaye atakuwa anastiri aibu zako. Maana kuna rafiki mwingine ukimwalika nyumbani kwako hilo ni kosa. Kesho habari zako utazikuta mtaa wa pili, kwamba huyu nyumbani kwake kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ameona mambo ya aibu lakini ameshindwa kuyastiri. Huyu si rafiki mzuri. Kama yupo anahitaji nasaha, nasihini huyo. Na huu ni utaratibu mzuri, lazima kuwe na miongoni mwenu kuna watu ambao wanaweza kuwanasihi wenzao. Lazima mwe hivyo, hamwezi mkaenda tu hivi hivi ikawa watu wanafanya maovu, watu wanafanya maasi, watu wanafanya mambo ni mabaya, lakini hakuna yule ambaye anaweza akampa nasaha mwenzake. Hamwezi mkaenda hivyo.
Hamwezi mkaenda hivyo, lazima patikane watu ambao watakuwa wanawanasihi wenzao. Akipatikana mmoja wenu ana makosa, wewe ambaye umeliona lile kosa mnasihi kwamba haitakikani kuwa hivyo, fanya hivyo. Ukiona haelekei, basi unampeleka kwenye kamati ya msikiti ya kina mama kwamba bwana, nimemwona fulani kuna kosa hivi na hivi. Wengine wanaogopa mambo haya, wanasema ya nini mimi kutafuta umbea au kutafuta kuchukiwa, kutafuta kusemwa. Lengo lako ni dini, lengo lako ni kumnusuru ndugu yako. Na ukitaka kumjua mwanamke mwenye akili, si mwanamke tu, ukitaka kumjua mtu yoyote mwenye akili, muangalie pale unapompa nasaha akiwa amekosea. Ukiona kazikubali zile nasaha, ujue huyu ni mtu ana akili huyu. Lakini ukimpa nasaha ikawa ndio sababu ya ugomvi, kuchukiana, kununiana, ujue huyu ana tatizo katika akili yake, basi achana naye. Kwani ni lazima rafiki awe ni huyo? Tafuta marafiki wengine. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba si sawa, msifanye kazi hii ya kupeana nasaha ikawa ngumu. Ukiona mwenzako amekupa nasaha, mshukuru Allah, anakupenda huyu, anakutakia kheri, mshukuru Allah. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo tunatakikana tujipambe nazo. Jambo la mwisho nitakalozungumzia kwa leo, tutazungumzia kuhusiana na kaifiyatu talabil ilmi, namna ya kutafuta ilmu. Bila shaka sote tumekuja kwa ajili ya lengo hili la kutafuta ilmu. Haya tunawaambiana, haya ni mambo ya kuisafisha hii njia ya kutafuta ilmu. Lakini sasa tuje katika swali mama, je, tunaweza vipi kutafuta ilmu? Ni namna gani? Ni njia ipi nzuri ya kutafuta ilmu? Andika kama una uwezo wa kuandika. Ilmu ilivyo ni kama ngazi. Ilmu ilivyo ni kama ngazi. Sullam. Alilmu kasullami. Alilmu kasullami. Elimu ni kama vile ngazi. Unaonaje unapopanda ngazi? Unaanza ile ngazi ya chini, unapanda taratibu inayofuata, unapanda taratibu inayofuata, inayofuata mpaka unafika juu. Yule ambaye atakuwa akipanda ngazi akapiga hatua moja ya chini, alafu akaruka hatua mbili akaenda ya tatu, huyu ataanguka. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ilmu. Ilmu, mtu akianza kutafuta ilmu anaanza taratibu taratibu kwa kuangalia misingi. Wanasema ahlul ilmi, man lam yutqin al-usula hurima al-wusul, yule ambaye hakufanya vizuri ile misingi, hakujifunza vizuri misingi, hurima al-wusulu, mtu huyu atanyimwa kufikia katika malengo. Ikiwa wewe elimu ulipoianzia hujaanzia katika misingi yake, basi wewe kufikia katika matarajio, kufikia katika ile elimu inayotakikana itakuwa ni ndoto kwako wewe. Utapata tabu sana kwa sababu umeacha ile misingi. Kwa hiyo elimu ina misingi yake ambayo ni lazima mtu apitie misingi hiyo ili apate elimu yenye manufaa. Kadhalika wanasema ahlul ilm, man rama alilma jumlatan dhahaba anhu jumlatan, yoyote atakayechukua ilmu kwa ujumla, basi elimu hile itaondoka yote kwa ujumla. Na haya ni matatizo ambayo sisi wanafunzi tupo nayo. Yaani mtu leo kwa mfano ameingia hapa, anataka hapo hapo ajue Qur'ani, ahifadhi, hapo hapo ajue kusoma kitabu hiki, vitabu vikubwa vikubwa ajue kuvisoma, kwa sababu labda akamuona mwenzake huku anasoma vitabu vikubwa na yeye ataka kile kitabu kikubwa asome. Bali kuna mwingine anakuja hapa hata kaida hawezi kusoma vizuri, anakwambia mimi nitaanza Suratul Baqara. Kuna watu wana matatizo haya. Sasa yoyote ambaye atakayeacha ile misingi, basi huyu hatofikia. Unamwambia haya, tuanze Suratul Baqara, anaanza Suratul Baqara kukosea mwanzo mwisho. Sasa mpaka mtu unasikia tabu, yani wewe mwalimu sasa unasikia uvivu, anakuja ule unamkwepa, sababu kila akija ni makosa.
Makharij hurufi anasoma vibaya, herufi ya juu kutamka vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa misingi. Na ndio maana ukija hapa kwenye madrasa yetu tunakwambia anza alqaidatu nurania, uweke misingi, ujue kutamka vizuri zile herufi, makhariji zake uzitoe vizuri. Hiyo ndiyo misingi tunayoikusudia. Lazima uanze na misingi. Kwa hiyo yule ambaye atakayeiacha misingi, hakuifanya vizuri misingi, basi hatofikia lengo. Na wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe ukiwa kila ukisoma nakosea, unarekebishwa, mwisho wa siku utasikia uvivu, una ya nini, bora niache, utatafuta madrasa nyingine. Kwa sababu walimu wa pale wanakosoa kweli, wanakosoa kwa sababu wewe hukutaka kuanza na misingi. Hali kadhalika katika ulumu nyingine, katika elimu nyingine hivyo hivyo, katika tauhid, katika fiqh. Labda ukija hapa tunakuanzisha na vitabu vidogo vidogo, marabbuka, mtu anaona kila siku marabbuka, yeye anataka asome vitabu vikubwa vikubwa. Ule ndiyo msingi ule. Kwa hiyo yoyote atakayeivamia elimu kwa ujumla ataondoka hana hata kitu. Wewe ukija utaka usome vitabu vikubwa vikubwa tu, vile vidogo hivi, basi utaondoka hapa hujapata chochote. Kila ukikaa nyumbani ukifanya muraja unazidi kuchoka, huelewi. Kila ukisoma unapata mushkeli, huelewi, unaona ya nini mimi? Kwa sababu ya kuacha kufuata nini? Kufuata misingi. Kwa hiyo elimu ina misingi yake, na ndiyo maana basi Allah tabaraka taala angeamua angeishusha Qur'ani yote jumlatan wahida, angeamua angefanya hivyo, lakini Allah tabaraka taala akaishusha Qur'ani mapande mapande, kidogo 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 kidogo. Kuna hikma katika hilo, sio kuivamia Qur'an ukaichukua yote jumlatan wahida, utafeli. Anasemaje Allah tabaraka taala? Anasema wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani hii faraqnahu, tumeifarakanisha, tumeitenganisha, tumeiweka kidogo kidogo, litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala mukthin, ili uweze kuisoma kwa watu taratibu taratibu. Kwa hiyo huu uslubu huu wa kuanza katika kusoma ukaanza taratibu taratibu, wa kuto kuchukua ilmu kwa ujumla, huu ni uslubu ambao tumeurithi kutoka kwa Allah tabaraka taala. Allah ndio katuelekeza hivyo na mtume wake sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal ilmu bittaallumi, hakika si vinginevyo elimu ni kwa kujifunza taratibu taratibu. Sawa, taallumi ni kule kujifunza taratibu taratibu, unaanza kidogo na kuja kidogo na kuja kidogo, ndio maana ya at-taallumi. Tumeelewana? Kwa hiyo watu wasikasirike unapoingia hapo kaambiwa bwana wewe anza qaida, usikasirike. Sawa? Ujue hapa tunachotaka sisi ni kukujengea msingi mzuri wa kusoma Qur'an. Ukimaliza ile qaida ukisoma vizuri ukairejea, hata wewe unaweza ukafungua kituo chako kule nyumbani kwenu, ukawa wewe unafundisha qaida tu, kwa sababu misingi unayo. Mtu ambaye kaisoma qaida vizuri, hata watoto wetu hawa ambao wamesoma qaida vizuri, wewe mfungulie sehemu yoyote katika Qur'an, atasoma kwa kutahaji, atasoma ibara itakaa vizuri. Sasa wewe unakimbilia nini wewe? Na sisi tumesema kwamba elimu kwetu sisi ni mpaka tufe. Yaani wewe usiokadhania kwamba mimi nina haraka sana nisome miaka yangu miwili mitatu nimalize, itakuwa mimi nishakuwa mjuzi. Hiyo ndoto ifute. Elimu inahitaji mulazama limuddatin tawil. Elimu inahitaji kulazimiana na muda mrefu. Elimu haichukuliwi kwa miaka miwili mitatu au minne, hapana. Elimu inahitaji muda mrefu. Ndio katika maneno ambayo ameyasema Sheikh Suleiman Ar-Ruhail hafidhahullahu ta'ala, akasema, au mfano wa maneno haya nitakayoyasema, akasema man yadhunnu annahu sayakunu aliman bisanatin au khamsati sanawat falyatruku talaba alilmi.
Yule ambaye anadhania kwamba yeye atakuwa ni mjuzi kwa mwaka mmoja au kwa miaka mitano, basi naache kutafuta ilmu, kwa sababu ya elimu inachukuliwa kwa muda mrefu, sio kwa mwaka mmoja, miwili wala mitatu. Elimu inachukuliwa kwa muda mrefu. Sasa katika jambo pia la muhimu kabisa katika swala la ilmu ni mtu kufuata at-tadarruj. At-tadarruju fi talabi al-ilm ni mtu kwenda, at-tadarruju ni ile kwenda kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, kwenda kituo kwa kituo. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa at-tadarruj. Kama vile ngazi, unapanda ngazi ya kwanza, ya pili, mpaka unafika juu. Sasa hii tadarruj katika kutafuta ilmu inategemea na mahali, lakini pia inategemea na miji. Kwa mfano, kwa huku kwetu sisi salaf, wengi katika salafi na misikiti yetu, mara nyingi tunapoanza kutafuta ilmu, kuna baadhi ya vitabu tunaanza navyo. Vitabu hivyo tunavifanya kwamba ndiyo msingi. Kwa hiyo unapanda na vitabu hivyo taratibu taratibu mpaka unafikia katika hali ya juu ala alaqali. Kwa mfano katika mada kama vile ya tauhidi, katika tauhidi sisi tunaanza na vitabu kama vile al-usulu thalatha, alafu tunakuja al-qawaidu al-arba'a, alafu tunakuja al-usulu sita, tunakuja an-nawaqidhu al-islam, alafu tunakuja kitabu tauhid, tunakuja kashfu shubuhat. Hivi vitabu vyote hivi ni vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Huu ni msingi huu. Ukiweza kuvisoma hivi vitabu vyote, ukapata mwalimu mzuri akakufundisha, hivi vitabu vingine tunapovifundishana vinakuwa kama ni murajaa kwako, kwa sababu umeshajenga msingi mzuri katika elimu ya tauhidi. Na ukimaliza vitabu hivi unaanza kufuata shuruhati zake, unakuja sharhu ya al-usulu thalatha imma ya Sheikh Fauzani au ya Sheikh Ibn Uthaymeen, unakuja sharhu ya qawaidul arba, sharhu ya usulu sita, unafuata shuruhati za hivi vitabu ambavyo tumevisoma. Usiwe na haraka katika kutafuta elimu, taratibu taratibu taratibu, utajikuta ndani ya miaka yako mitano misita umepiga hatua kubwa kabisa, ikiwa unafuata utaratibu wa kutafuta elimu. Hiyo ni katika elimu ya tauhid. Katika elimu ya fiqhi, ambapo katika miji yetu hii tunapendelea fiqhi ya alimamu Shafi'i, fiqhi ya alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ndiyo fiqhi ya miji yetu hii ya pwani. Na ukisoma fiqhi ya mji uliokuwepo kuna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zinazopatikana hii fiqhi ya miji yetu, kama mfano fiqhi ya Imamu Shafi'i ni fiqhi ambayo inafundishwa na mashekhe wengi, hata hawa makhurafi, hawa masufi wanaifundisha hii fiqhi, na hawa masufi makhurafi wapo wengi, na wao wameisambaza hii fiqhi. Kwa hiyo wewe ukiwa unaifundisha hii fiqhi, maana yake kunakuwa kuna wepesi wa kumwelekeza mtu ambaye ni wa kawaida, kwa sababu mtu wa kawaida anakuwa tayari tangia akuwa ameshapata ile misingi fulani hivi ya fiqhi ya Kishafi, kama vile kumgusa mwanamke. Si ndio tumekuwa hivyo jamani? Kumgusa mwanamke ni kunatengua udhu, ndio tumekuwa hivyo. Kumgusa mwanamke kunatengua udhu, kuingiza pamba masikioni kunafungua aliyefunga, ndio tumekuwa hivyo. Sasa hii ni fiqhi ambayo wengi katika watu wanaijua. Kwa hiyo wewe isome fiqhi hii, isome ili upate wepesi wa kuwaelekeza watu wengine ambao ni watu wa kawaida, awamu nnas. Hata ukimwelekeza bwana kumgusa mwanamke kunatengua udhu, ukimwelekeza kunakuwa kuna wepesi, kwa sababu hilo ameshalijua. Huko baadaye sasa ndio unaweza ukamwambia bwana, lakini kuna dalili hii inasema hakutengui udhu, au ni mambo ya baadaye, lakini unatakiwa uanze na ile fiqhi ya madhhabu kwanza. Na hivyo ndivyo ahlul ilmi wanavyoshauri.
Sasa katika fiqhi ya madhhabu ya Imamu Shafi'i, mlolongo mzuri ambao wewe unaweza ukaanza nao utakusaidia baadaye. Unaweza ukaanza na kitabu kidogo kabisa kile Al-Mabadi'ul Fiqhiyya. Kitabu hiki kina juzuu 4. Kitabu chepesi kabisa na kirahisi. Unaanza nacho juzuu ya kwanza, unakuja juzuu ya pili. Juzuu ya kwanza na ya pili ni rahisi. Mali Islam, vitu kama hivyo, maswali na majibu. Sawa, ma hiya tahara, ma hiya sala. Kwa unaanza pale juzuu ya kwanza. Kwa anayeanza kabisa unaanza juzuu ya kwanza, unakuja juzuu ya pili, taratibu taratibu, unakuja juzuu ya tatu. Juzuu ya tatu kidogo imeshiba kidogo, juzuu ya nne imeshiba, mpaka ukishasoma wewe mpaka ukifika juzuu ya nne, basi itakuwa mambo mengi katika masala ya kishafi katika madhhab utakuwa umeyajua. Ukimaliza hiyo almabadi'ul fiqhiyya, utaangalia safinatu salah. Sawa, ukimaliza safinatu salah utakuja safinatu naja. Ukimaliza safinatu naja utakuja risalatul jamia, utakuja risalatul jamia, alafu baada ya hapo utakuja mukhtasaru saghir. Baada ya hapo utakuja muqaddimatul hadramia, utakuja matnu al-ghayatu wat-taqrib, utakuja al-yaqutu an-nafis. Sawa, alafu utakuja uddatu salik wa umdatu an-nasik. Ukimaliza hapo sasa ndo nakuja Minhaju Talibin ya Imam an-Nawawi. Ukifuata utaratibu huu katika kufuatilia madhhabu ya Imam Shafi'i, utatoka wewe ni nondo katika fiqhi, utatoka vizuri kabisa. Ukimaliza hapo ndo nakuja shuruhati zake, utakuja sharhu labda ya Safinatun Naja, Nailur Raja, sharhu nzuri na shuruhati zingine. Lakini kwa wewe unaoanza, fuatilia mfumo huu, utakusaidia sana, utakusaidia sana. Hali kadhalika katika ilmu ya aqida, katika ilmu ya aqida unaweza ukaanza na vitabu vidogo vidogo kama Lamia ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hii ni mandhuma ambayo ni rahisi kabisa, ina beti 16 tu, ina beti 16 tu. Ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu, na kuendelea. Beti 16 tu unazihifadhi basi khalas, utakuwa umejua mengi au mingi katika mambo ya aqida. Ukimaliza hapo nakuja Haiya ya Ibn Abi Daud. Hiki kitabu mimi sikisahau, Libni Abi Daud As-Sijistani. Watu mpaka mimi nilikuwa napenda sana kukihifadhi kitabu, kina beti 40 mpaka 32, mpaka watu wakawa wananiita As-Sijizi kwa sababu ya kupenda kuhifadhi kitabu hiki. As-Sijizi ni nisba ya Sijistani, sehemu ambayo anatokea huyu mtunzi. Tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu wadim bikitabillahi was-sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Yani ukisoma ukiwa unatembea hivi alafu unasoma hizi beti, ile safari ndefu unashangaa umeshafika, kwa sababu ni beti zinatia raha sana sana ukijua maana yake. Yani unasoma lakini unafanyaje? Unasikia raha. Kwa hiyo hizi ni mandhumati ambazo ni rahisi, unaweza ukaanza nazo. Lakini pia kuna Wasitia ya Sheikhul Islam, kuna Tahawiyya ya Imam Tahawi, kuna Alqawaid Almuthla ya Sheikh Ibn Uthaymeen, kuna Usulu Sunna. Vitabu vipo vingi ambavyo mtu unaweza ukaanza navyo katika mada hii ya aqida. Lakini pia katika mada ya lugha kama vile nahau. Nahau ni muhimu sana. Nahau ni muhimu sana. Ukiwa wewe haujui nahau utashindwa kuongea mbele za watu, kila ukiongea utakuwa unakosea. Elimu ya nahau, elimu ya lugha ni muhimu sana. Naongea maneno haya kwa sababu najua nyinyi mpo level tofauti. Kuna wanaoanza, kuna wakati na kati, alafu kuna wale mustawa watatu. Kwa hiyo naongea na nyinyi mustawa watatu.
Takiwa mfanye jitihada sana, mwanze kusoma hizi elimu. Mnamwachia nani? Elimu hii ndio itakusaidia wewe. Ukishikwa na mushkil, unaweza ukafungua kitabu ukasoma mwenyewe ukaelewa kwamba hapa kuna kusudiwa hivi na hivi. Ikiwa wewe hujui nahau, huwezi ukafungua kitabu ukasoma. Ndio kila siku kuna vitabu vingine vina faida, lakini humu hatufundishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu havina irabu. Tukianza kufundishana vitabu ambavyo havina irabu hapa tutaachana. Hayo yote ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya nahwu. Kwa mnatakiwa nyie mustawa watatu mjitahidi ili ustadhi aanze kufundisha vitabu hivi, uelewe jumlatu almufida, uelewe jumlatu alfi'liya, ujue jumlatu alismiya, ujue kutunga sentensi, ujue kuongea Kiarabu hata kidogo. Hivi vyote ni mambo yenu nyie ahlus sunna. Kwa hiyo katika elimu kama ya nahau, mara nyingi sisi tunaanza na kitabu kama matni ya Al-Ajurumia. Sawa, ni matni ndogo, lakini wengine wanasema kama sio hii basi utaangalia Nahwu Saghir cha Sheikh Suleiman Al-Uyun. Kwa unaweza ukaanza hiki alafu ukaja hiki. Ukimaliza hapo unakuja Ad-Durratul Yatim. Ad-Durratul Al-Yatima ni kitabu kizuri, ni mandhuma hii, ni mandhuma. Ukihifadhi hii ni kama vile mtu ambaye kasoma Jurumia. Alafu utakuja Mutammima ya Jurumia, utakuja Mulhatul I'rab, utakuja Qatrun Nada, mpaka utafikia huko kwenye Alfia ibn Malik. Hali kadhalika katika elimu ya sarfu utaanza na kitabu kile kidogo Matnu Albinai wal Asas, au ukitaka unaweza ukaanza As-Sarfu Saghir, alafu unakuja Tasrifu al-Izzi, unakuja Matnu al-Maqsud, mpaka unakuja katika Tatbiqu Sarfi huko. Angalau ukifikia huko unaweza ukapumua kidogo, angalau unaweza ukakuta hata kajirisala kwenye mtandao ukakifungua na ukaweza kukisoma. Kwa hiyo huu ndio mwongozo ambao nimependelea sote tujifunze mwongozo huu. Mimi na imani kwa haya ambayo tumejifunza katika siku hizi mbili, mimi nina imani tukiyaweka katika vitendo tutapiga hatua kubwa sana. Nyinyi mnakumbuka mwaka wa jana nilivyokuja, niliwaambia wakati tunasoma zile rasaili, nikawaambia jitahidini ili mwakani tukionana hatusomi tena mambo haya, tunapiga hatua katika vitu vingine. Nakumbuka niliwaambia hivi mwaka wa jana, lakini mwaka huu nimekuja naona mambo ni yale yale. Nimepiga hatua, lakini sio kama vile nilivyotarajia. Lakini kama nilivyosema, elimu inahitajia muda, inahitajia sabr. Huu ni wakati wako sasa wewe wa kujipanga. Hebu jipange, weka ratiba zako vizuri, kwamba mimi ratiba yangu itakuwa nasoma hiki, nasoma hiki, nasoma hiki, ratiba yangu iko hivi. Hakikisha kwamba kila siku unaingiza kitu kipya katika kusoma kwako. Hakikisha kwamba kila siku unafanya murajaa, murajaa wa Qur'an. Kama sio murajaa, basi ni kujiendeleza mwenyewe, na unasoma, unafanya murajaa katika vitabu. Kwa mfano kitabu kama kile kitabu cha Ibn Uthaymeen kile Risalatun fil wudhu'i wal ghusl was salah. Kila siku unachukua kidogo. Ukiamka asubuhi unasoma hapa mpaka hapa, unafunga. Kesho tena hapa mpaka hapa, mpaka wiki umekimaliza. Fanyeni murajaa. Au pia mkija mnaweza ukapanga watu watatu, watu wanne, watano, kwamba bwana, sisi tukija darasa inaanza saa 3, sisi tutakuja hapa saa 2:30. Saa 2:30 tunaitumia katika kufanya muraja wa kitabu fulani. Mnapanga, mnaweka duara lenu, leo anaanza huyu, anasoma pale mada, akiishia hapo anakuja wakati mwingine anasoma, mnamsikiliza. Kila mtu ana kitabu chake, ndio muraja huo.
Hata katika Qur'ani ni hivyo hivyo, mnaweka duara, mnasikilizishana. Labda leo tunasoma juzuu ya kwanza yote au juzuu ya 10 tunasoma. Kwa hiyo watu 10, kila mmoja anachukua kurasa moja moja. Anasoma huyu kwa sababu juzuu moja ni kurasa 10. Anasoma huyu wa kwanza juzuu kurasa moja, akimaliza anakuja wakati mwingine anasoma kurasa moja. Hivyo hivyo. Kwa namna ile mnakuwa hamchoki. Watu 10 pale mpaka mkishamaliza juzuu moja mmeimaliza. Unamwangalia ukhti anavyosoma, anasoma hivi, kumbe hii kha hii inatamkwa hivi, hii kha hii inatamkwa hivi, hii ghain inatamkwa hivi, hii sin inatamkwa hivi. Kwa hiyo mnajifunza baadhi yenu kwa baadhi nyingine, mnastafidi baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Hivyo ndivyo wanafunzi tunavyotakiwa tuwe. Sio unakuja hapa ni kelele mara hivi story. Story mtapiga mkishatoka hapa, mkiwa mnaelekea nyote, ambataneni mnapiga story. Tafutaneni kwenye magrupu yenu huko, mtakuwa mnapiga story. Mkiingia hapa, hii ni sehemu ya kusoma, sio sehemu ya kupiga story. Sasa huko nyumbani kote huko mmeshindwa, yani mmekosa wakati wa kupiga story, mnakuja pigia msikitini, si sawa. Basi angalau ule wakati wa msikitini utumieni vizuri. Kama huko mmebanwa na majukumu mengine, kuna kazi, kuna nini, ukifika msikitini hapa, ukifika hapa kwenye darsa, basi ule wakati utumie vizuri. Jitenge. Ukiona mimi rafiki yangu ni fulani ni mtu wa story story, we jitenge. Ukifika chukua kitabu chako anza kusoma. Ukifanya hivyo na yeye atajifunza. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi nitaishia hapa kwa leo, mimi nitaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahu a'la wa a'lam.